Ishi kwa kukomboa wakati. Ifahamike ya kwamba muda ndio rasilimali pekee ambayo Mungu ameigawa kwa wanadamu wote pasipokuwa na upendeleo. Mwanadamu anaishi katika bara la Afrika amepewa muda sawa na mwanadamu anaishi bara la Asia. Wote wana masaa 24. Kipimo kidogo sana cha muda ni sekunde. Baada ya hapo tunapata dakika, baada ya hapo tunapata lisaa, baada ya hapo tunapata masaa 12 au masaa 24 yanayotengeneza siku moja, na baada ya siku tunapata wiki, na baada ya wiki tunapata mwezi, mwezi mmoja tunapata mwaka mzima. Matokeo ulionayo leo, hatua ulizozipiga kwenye maisha yako leo, inatokana na inategemea na namna ambavyo umeweza kuwekeza katika muda. Kuna watu ambao wao wameamua kuwekeza katika muda, na kuna watu ambao wameamua kupoteza muda, na kuna watu ambao wameamua kuishi ndani ya majira au ndani ya wakati. Ukiulizwa leo una umri gani, ukisema kwamba nina miaka 15 au na miaka 20 au na miaka 30, matokeo yaliyo nyuma yako yanatuonyesha ni kwa namna gani umeamua kuwekeza katika muda. Tajiri na maskini wote wamepewa muda sawa. Kinachowatofautisha ni namna ambavyo wameamua kumanage muda au kutumia muda na kuusimamia ipasavyo. Muda ni bidhaa pekee ambayo imegawiwa kwa kila mtu katika hali ya usawa. Jambo la pili, muda ndiyo thamani inayoweza kuzalisha thamani nyingine yoyote kulingana na ambavyo utaamua kuitumia. Muda una mwanzo na una mwisho. Kipindi ambacho Mungu amekupa kuishi hapa duniani ndio muda pekee wa kuamua uwe nani ukiwa hai hapa duniani. Na mara baada ya kufa, swala la muda inakuwa limeishiwa muda wake. Unakuwa umeingia katika hali ya umilele, eternity. Katika hali ya eternity hakuna tena kipimo cha muda, ni umilele. Mungu mwenyewe haishi katika muda, anaishi katika umilele. Alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo. Mwanadamu ndiyo mtu pekee aliyepewa rasilimali muda kuitumia akiwa hai duniani, na aamue kupitia huu muda awe nani. Wengine wameamua kuwekeza katika fikra zao na akili zao. Kwa ameanza kutengeneza utajiri kuanzia kwenye mentality, namna ambavyo anatumia muda. Na kuna wengine wameamua kupoteza muda au kutumia muda isivyo sawa sawa. Jitathmini, je, uko bize katika kuwekeza katika muda au uko bize katika kupoteza wakati? Na mara baada ya kugundua kwamba uko katika kupoteza wakati, ni muhimu sana kukaa chini na kupiga tathmini kule ulikotoka, ni miaka mingapi ambayo Mungu amekupa kuwa hai duniani mpaka hivi sasa. Na baada ya hapo, amua kuwekeza katika muda, wekeza katika mambo ya msingi yatakayokuvusha hatua moja ya maisha yako na kukupeleka hatua nyingine. Kumbuka, muda unafananishwa na fedha. Muda una uwezo wa kuibiwa. Muda una uwezo wa kupotea thamani yake. Muda una uwezo wa kupanda thamani yake. Itatokana tu na wewe ambaye ni mwamuzi, msimamizi mwamuzi wa muda ambao Mungu amekupa. Unataka kuutumia kwa namna gani? Ukiamua kupoteza utapotea. Ukiamua kupandisha thamani utafanya mambo ya msingi ambayo yatainua thamani yako, na ukiamua kushusha thamani utafanya mambo ya ambayo si ya msingi ambayo automatiki thamani yako itashuka. God bless you and see you later.